Nimesimama hapa kwa niaba ya kamishna wa Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi Afande Shaban Amrai Hiki, ambaye alitakiwa awe nasi hapa siku ya leo, lakini amepata dharura ya kikazi na hivyo ameshindwa kuhudhuria, na hivyo amenituma nimwakilishe na niwafikishie salamu zake, na kwamba pamoja ya kuwa hayuko hapa, huko aliko yuko pamoja nasi, na anashukuru kwa wote mliohudhuria na anawakaribisheni wote. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo tukiwa na afya njema na hatimaye kuweza kukutana hapa katika maadhimisho haya muhimu. Aidha, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha nyote mahali hapa ikiwa ni maadhimisho ya siku ya forensic duniani. Kwani kama mlivyosikia hapo awali, kila tarehe 20 ya mwezi wa 9 dunia nzima huadhimisha siku hii kama sehemu ya kutambua umuhimu na mchango wa sayansi katika kusaidia haki kutendeka katika masuala mbalimbali ya uchunguzi, masuala ya kijinai. Maadhimisho haya kwa mara ya kwanza, kama watangulizi walivyoeleza, yalianza mwaka 1955 kule Belgium kwa kuratibiwa na International Association of Forensic Sciences chini ya rais wa kwanza wa shirikisho hilo ambaye alikuwa akiitwa Mr. Thomas. Na hivi leo sisi kama jeshi la polisi hapa Tanzania tunaungana na dunia nzima katika kuadhimisha siku hii muhimu kama wadau wa uchunguzi wa sayansi jinai, na hii inaenda kuwa mara ya kwanza kuadhimisha maadhimisho haya hapa nchini. Na hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote waliofanikisha maadhimisho haya kwa namna moja au nyingine. Ndugu wageni waalikwa, ifahamike kuwa sayansi imekuwa na mchango mkubwa kwenye maisha ya binadamu. Hii ni pamoja na kusaidia haki kutendeka, kwani kupitia uchunguzi wa sayansi jinai tumeshuhudia wahalifu wakibainika kirahisi na kuunganishwa na tuhuma zinazowakabili pasipo shaka, huku wasio na hatia wakiachiwa huru. Mnaweza kuona ni kwa kiasi gani pale dunia itakuwepo pasipo ukweli. Tutashuhudia wahalifu wakiachiwa huru na wasio na hatia wakifungwa magerezani. Hivyo leo tunasherehekea siku hii muhimu kama sehemu ya mapinduzi ya sayansi kwenye mchakato mzima wa utoaji haki, yaani magic of microscopic world and its power to reveal the truth. Siku hii inapelekea kuwatambua mashujaa na wagunduzi wa uchunguzi wa kisayansi waliofanya kazi kubwa pasipo kuchoka katika kuhakikisha sayansi inaenda kutoa mchango wake kwenye mchakato mzima wa utoaji haki. Ni wazi bila jitihada zao katika eneo hili, upatikanaji wa haki duniani ungeendelea kubaki kuwa ndoto. Ndugu wageni waalikwa, siku ambayo maadhimisho haya yaliletwa na kusherekewa kama mchango wa sayansi kwenye mchakato huu wa utoaji haki inatukumbusha kuwa katika dunia hii, pale linapokuja suala la utafutaji haki, kila kitu kwenye eneo la tukio kina umuhimu mbele ya sayansi. Unywele mmoja, hata ikiwa ni tone la damu, mwandiko kwenye karatasi na mambo mengine kama hayo, vyote ni muhimu sana katika kuubaini ukweli. Uadhimishaji wa siku hii huisha seminars, mikutano na matamasha mbalimbali duniani kote. Washiriki wote kutoka maabara na nje ya maabara na wadau wengine mbalimbali ambao ni wananchi hushiriki kwenye majadiliano juu ya uendelezaji, uboreshaji, changamoto na hatima ya uchunguzi wa sayansi jinai. Ni wazi kuwa tasnia hii ni muhimu sana katika dunia ya leo. Ndugu wageni waalikwa, katika siku hii ya leo tunasherehekea ukweli, haki, sayansi, lakini pia kutambua na kuthamini kazi ya waasisi walioona na kutambua mchango wa sayansi katika mchakato mzima wa kuonyesha ukweli na kusaidia haki kutendeka ndani ya jamii. Hivyo Sisi kama wadau wa uchunguzi wa sayansi ndani ya Jeshi la Polisi tunaamini katika kusherehekea siku hii kunaileta jamii pamoja. Tunafahamu kuwa siku hii ni muhimu sana kwetu kama wataalamu wa tasnia hii na kama siku ya kuonyesha umuhimu wetu kwa jamii. Lakini niseme tu kwamba kwa Jeshi la Polisi maadhimisho haya kwa mwaka huu yamekuja katika kipindi muafaka, kwa kuwa Jeshi la Polisi katika kipindi hiki tuko katika maboresho ya awamu ya pili. Na maboresho haya yanakwenda sambamba na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, tume ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mara tu alipoingia madarakani, iweze kupitia masuala mbalimbali na kuona jinsi gani tutaboresha utendaji wetu. Na katika mapendekezo hayo mojawapo ilikuwa ni kubadilika kifikra, kutenda kwa weledi, kuacha utendaji wa kimazoea. Hatuwezi kusema tunatenda kwa weledi bila kushirikisha sayansi, bila kufanya uchunguzi wa kisayansi. Na ndio maana nimesema siku hii ya leo kwa upande wa Jeshi la Polisi imekuja wakati muafaka, kwa sababu pia ni moja ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Mheshimiwa Rais, Tume ya Haki Jinai. Kwa mara nyingine niwakaribisheni nyote kushiriki pasavyo kwenye maadhimisho haya, kama ambavyo tumesikia mada mbalimbali yenye nia za kuboresha zaidi utaalamu huu na kusaidia kutendeka haki kwa haraka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.